Nilifundisha namba moja kwamba kuna malaika ambaye kazi yake ni kusafisha njia. Hebu kusafisha njia, sema.
Safisha njia.
Jeshi la ufalme manake ni malaika.
Ndio.
Simuona hata Yesu mwenyewe. Malaika wakaja wakafanya nini? Wakamtumikia. Sasa siwezi kurudi huko nyuma nilikotoka kwa sababu ya muda. Lakini namba mbili, kuna malaika wa kulinda njiani. Hebu sema kulinda njiani.
Kulinda njiani.
Hiyo wote tumevipitia. Namba tatu, kuna malaika wa kufungua makomeo na magereza.
Sawa.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen.
Yaani huyu ni mtaalamu. Ni mtaalamu wa kufungua milango iliyo kwa nini?
Fungwa.
Iliyofungwa. Ndoa iliyofungwa, uchumi uliofungwa, afya iliyofungwa. Yaani malaika yake ni hiyo. Hebu sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Lakini pia mwingine, huu ni malaika wa kuangusha maadui. Hebu sema amen. Hebu sema malaika wa kuangusha.
Malaika wa kuangusha.
Kwa sababu sema malaika wa kuangusha. Waliokuwepo siku ya Alhamisi nilisema kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 35 mstari ule wa 5, malaika wa Bwana akiwafuatilia chini, akiwafuatilia na kuangusha. Malaika wa Bwana akiwaangusha, ndio? Hebu soma mstari wa 5. Nisome maneno, nisiongee maneno yangu. Nataka nikaachie bako pamoja tuondoke, tulale usingizi mororo kabisa. Mstari wa 5, 35 Zaburi.
Zaburi 35 mstari wa 5. Wawe kama makapi mbele,
Wawe kama makapi.
malaika wa Bwana akiwaangusha chini.
Malaika wa Bwana akiwaangusha, kazi yake ni kuangusha. Ongeza makofi na vigelegele. Yaani wote waliokufuatilia huko nyuma na sasa hivi watajikuta wameanguka chini. Kwa nini? Yuko malaika wa kuangusha chini. Piga makofi na vigelegele. Oh, sasa wewe mchungaji, maandiko yanasema waombee maadui zenu, yelelelele, sawa, utamuombea lakini mpaka anakuja kuokoka ishawa watu 40 na kusaidia nini? Lakini waliokuwepo siku ya Jumanne Alhamisi, tulisoma mstari mmoja tu ukatupa majibu. Tesalonike wa kwanza mstari wa 6. Tesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 6. Tulisoma mstari na ulinyanyua imani na mioyo ya watu kwamba kumbe wakati namwombea adui aishi bado, kumbe kuna sehemu ni haki mbele za Mungu watu kucharazwa. Kifika tusomee kwa sababu nataka nimalize muda sio mrefu sasa hivi. Mstari wa 6 bwana. Tesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 tusomee. Aliyefika tusomee tu.
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi.
Anasema kwa kuwa ni haki mbele za nani?
Za Mungu, za Mungu, za Mungu, za Mungu.
Au mbele za shetani? Au mbele za watu? Ni mbele za nani? Kuwalipa mazuri. Soma tena hapo. Kuwalipa nini?
Kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi.
Kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi. Soma tena James hapo kwa sauti nzuri.
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi.
Oh, haleluya. Ni haki kwa Mungu. Wiki iliyopita, acha kwa usihangaike, acha kwa sasa mimi niko vizuri. Pigie basi makofi na vigelegele. Nilikwambia wiki kama mbili zimepita, kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 20 pale Mungu anasema wewe ni rungu langu na silaha zangu za nini? Sasa kazi ya rungu ni nini? Sitanie wewe, narudia tena. Kazi ya rungu ni nini? Yaani wewe wakati mwingine mjielewa, yaani wewe Mungu akikuona anakuona wewe ni mashine gani yake. Anakuona wewe ni kombora lake. Anakuona wewe ni silaha yake. Alafu unakaa hapa duniani umekaa faa mpaka na mashetani yanatawala, yanaiba mpaka na mali zetu, na kuambia hawamu hii kitaeleweka kwa jina. Hebu sema fire! Siangalii sura ya mtu. Mimi mwingine sasa hivi Sehemu fulani. Namba 5, nilikwambia tulikuwa tunachambua malaika na kazi zao na mpaka tumefikisha 30. Namba 5, malaika wa kufuatilia nyuma maadui zetu. Haleluya! Yaani wakati kitabu kile cha Zaburi 34 kuna kikosi kingine, sema kazi yao ni kuangalia maadui. Nenda kwenye ile mfano wa siafu. Hawa wanaangalia maadui kuna huko. Wewe kana spidi kana mbele kana tena. Kanamwambia ambaye ni bodyguard pale kabisa, uko salama, endelea kuja na msafara. Hebu sema amina. Kakishatoa taarifa kanaenda I say kuko shwari, njoo. Na huyo hapa anatoa taarifa amejikoki, akiamua pale pale mbele kuna hatari, huyo anageuza msafara, anaelekeza sehemu nyingine. Makofi na vigelegele. Haleluya! Waliokuroga miaka iliyopita wajiandae kudedi. Hiyo ni Zaburi ya 65 mstari wa 6, malaika wa Bwana akiwafuatilia. 35:6.
Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia.
Akiwafuatia. Yaani kazi yake ni kufuatilia maadui. Ndio maana hapa Tanzania kuna kikosi kinaitwa wapelelezi. Wanapeleleza nini? Eti wanapeleleza nini? Haleluya! Hebu sema kikosi cha kupeleleza. Wanapanga nini kwa ajili ya nani? Sema jina lako basi, sema kwangu. Wanapanga nini kwa ajili ya Jackson? Yaani hiki kikosi kazi yao ni kufanya nini? Ni kupeleleza ni nini kinapangwa kwa ajili ya fulani, naweka jina lako mwenyewe. Hiyo ndio kazi yao. Wakishapata taarifa kwamba hawa kazi yao wanataka hiki na hiki na hiki, hana mamlaka ya kuwatawanya wao, anaenda sehemu husika taarifa. Nitafundisha huko mbele, kuna siku utakuwa unafundisha malaika mmoja mmoja na kazi zake na namna ya kumtumia na namna ya kumuona. Hebu sema amina. Na namna ya kuongea naye. Watu wa dunia akitaka kuua mtu anaongea na jina moja inaitwa makata. Unasikia mtu kai kaingia chooni chi kadedi, au si kumetokea si ajali pi watu kadha kadha wamekatika, alafu anaenda kuchungulia pale angalia moja moja, hewa hamna. Makata akafanya kazi. Ametoka wapi? Kuna aliyemtuma. Amemjuaje? Anamjua na mama kwa nini? Kamjua. Ameongea, anajua mpaka lugha yake. Haleluya! Wasita, malaika wa sita, Malaika wa sita, Malaika wa kuzuia mabaya juu yetu. Sasa hapa ndio nataka nijikite kidogo. Hebu sema kuzuia mabaya. Kwa sababu sema malaika wa kuzuia mabaya. Hata unapokuwa chumbani kwako usiku, unataka kuamka asubuhi, huna budi kujitangazia maneno kama haya, si ndio? Sema malaika wa kuzuia mabaya kuanzia sasa, ingia mfukoni.
Yes.
Hebu sema amina. Sema amina. Ndio maana nikakwambia mtu mwenye neno, wiki iliyopita nikakwambia malaika wanasikiza nini? Neno. Unapomwambia ukamtenda, muambatanishe na hapo na nini? Na neno. Malaika wa kuzuia nini? Mabaya. Daniel sura ya 6 mstari wa 21 na ule wa 22, yule Dario anamuuliza Daniel, ewe Daniel, haujafa mpaka sasa? Katikati ya hao simba ambao hawajala wa siku kadha wa kadha, wana njaa ya kutosha. Jamaa kwa ujasiri anasema hivi, Mungu naye mtumikia amewatuma malaika zake, wamekamata makamba ya nini? Ya simba na sijadhurika. Makofi na vigelegele. Yaani malaika kazi yake anajikopa kwa ajili ya mtu ambaye anataka kuleta mabaya kwako, alafu anampa panchi kwanza, kata. Sikiza, kuna watu wanakufa kabla rais hawajamfikia. Yaani kuna watu wengine wanakufa hata rais hajui chochote. Walikuwa wametuma kumzuru.
Hata kama uamini ndivyo ilivyo. Ngoja nimalizie kusema amen. Yaani wewe na mimi ni zaidi ya marais wote. Yaani kuliko mimi niseme kwenye mabaya, huyo malaika kazi anayo. Bila shaka wewe atafukuzwa kama wenzake walivyofukuzwa. Sasa kuliko afukuzwe bora akafukuzwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. MC, nisaidie kusoma haka mstari haka. Hesabu sura ya 22 kuanzia sura ya 22 hapo. Alafu nataka nimalizie tu hapa maana haya mambo haya ili somo sitataka kuwa na haraka nalo. Hebu sema amina. Sina haraka nalo kabisa. Kwa sababu kuna mtu hapa anatengenezwa kwa yaani kwa watu 20 hapa wenye maarifa haya mkoa wa Pwani kitaeleweka.
Hasira ya Mungu ikiwaka kwa sababu hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda.
Kwa sababu alifanya nini?
Malaika alikwenda.
Okay, simama kwanza. Hii hapa tunapopasoma panazungumzia kisa cha watu wangapi? Wawili. Mmoja anaitwa Balaki, mwingine anaitwa Balamu. Balaki alikuwa na hasira na wana wa Israeli. Sasa tuondoe jina Balaki, tuweke labda mganga fulani. Tuondoe jina Balaki, tuweke labda mchawi fulani. Tuondoe jina Balaki, tuweke roho ya umasikini. Tuondoe jina Balaki, tuweke labda ufukara, magonjwa na kadhalika na kadhalika, vyovyote ambavyo mtu alivyo, si ndio? Kwa hiyo huyu Balaki alikuwa anawachukia wana wa Israeli na vile vile alikuwa anawaogopa sana. Ukija kuanzia ile sura ya 22 mwanzoni, ile mstari wa kwanza, labda tukasome, si ndio? Mstari wa kwanza ongea. Usome tu moja kwa moja. Isiongee tu maneno.
Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare.
Jamani, kuna mtu anasema wajua wana wa Israeli hapa? Tunawafahamu.